Wanawake Zanzibar tuko wingi, na kama tuko wingi maanake ni lazima tuoneshe wingi wetu katika daftari la uandikishaji wapiga kura. Kuna wanawake ambao ndio kwanza wa vijana ambao ndio kwanza wanafika miaka 18. Daftari sasa hivi linapita tarehe 1 mwezi wa pili. Wataweka ratiba yao lini watakuwepo maeneo haya. Tunakuombeni sana kwa ambao wamefika miaka 18 washiriki kwenye daftari hili. Si kila kiongozi anakuletea maendeleo, eh? Angalia miaka yake mitano amefanya kitu gani. Angalia kama mwanamke una mahitaji gani na gani. Kwa mfano, wanawake tunaangalia sana afya. Sio tumeelewana? Kwa sababu hospitali zikikuwepo, mtoto akiumwa utapata kumpeleka hospitali kwa wepesi. Lakini ukichukua ujauzito utaenda hospitali kwa wepesi. Zamani ilikuwa mtu akipata ujauzito huku mpaka apelekwe, kaenda hospitali imetokezea emergency mpaka apelekwe Mnazi Mmoja, mara anafariki njiani. Muongo kweli? Lakini sasa hivi mumekuwa mna hospitali ya wilaya. Hospitali hii ya wilaya imekuwa inakusaidieni sana, maana ni hospitali ya kisasa, ina mashine za kisasa, ina wafanyakazi wa kutosha. Ukipatwa na tatizo muda wote ukienda kule unapewa huduma. Lakini sisi wanawake tunahitaji kitu gani? Tunahitaji suala zima la skuli, kwa sababu watoto wetu ndio wanaosoma. Tunataka tuone skuli. Dokta akafanya jitihada za makusudi, tumeona skuli mbalimbali huko zimejengwa, watoto wetu wanapata elimu vizuri kabisa. Kwa hivyo tunataka tuone suala zima la maji, kwa sababu maji yakiwa shida, wanawake ndio tunapata shida ya maji. Wanawake tunatumia maji kwa kukogea, kwa huduma za ndani, kwa kufulia, lakini hata mahitaji yetu ya kijana jike lazima tupate maji ya kutosha. Utaishia tu kusema kwa mdomo unampenda Dr. Hussein, unampenda Dr. Samia, lakini kivitendo itakuwa hukufanya kitu. Kwa hivyo tumekuja kujuilishana na kukumbushana kuwa ikifika mwezi wa pili tarehe 1 itatangazwa, tume ya uchaguzi itatangaza daftari litaanza wapi na wapi. Tuhamasishe watoto wetu walotimiza umri wa miaka 18 akiwa kike akiwa kiume, lakini na kina mama tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha ili tupate nafasi ya kuchagua viongozi tunaowahitaji. Lakini wakati huo huo ni lazima tuendelee kuzungumza na watoto wetu wadumishe amani na utulivu ya nchi hii. Hii nchi bila amani hatutoweza kwenda. Kuna baadhi ya watu wanatumilia watoto wetu hususan vijana kuvunja amani ya nchi hii. Mimi nikwambieni, amani ikivunjika, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Mwanamume akiona vurugu anachukua boti anaondoka, anachukua ndege anaondoka. Wewe mwanamke utaweza kuondoka, mwanawati mdogo hivyo, wewe unaenda kupanda ndege. Lakini suala la mwisho nilitaka kugusia suala la mikopo. Hii imekuwa ni changamoto kubwa. Nilifanya vikao Dunga pale, Dunga skuli TC pale. Nimefanya vikao zaidi ya vitatu. Nikaomba kila shehia aje mwenyekiti na katibu na mshika fedha wa kikundi kwa kila shehia. Kama shehia ina vikundi 20, waje kila kikundi kije na watu wake watatu, viongozi wa kikundi kile. Matokeo yake walikuja watu kama 800, kumbe katika watu 800 wale kuna wengine bado tumewasahau hawakuja. Nilipokuwa nawafahamisha suala ya vipi wataweza kupata mikopo, wingi wao wakasema kuwa sisi wengine tumelipia lakini hatujapewa hati ya ushirika. Tutambue huwezi kupewa mkopo kupitia CRDB benki wala kupitia PBZ kama hujaenda kupata hati ya ushirika ya vyama vya ushirika. Ile ni idara ya serikali. Serikali inataka kutambua vikundi vilivyokuweko Zanzibar ni vikundi vingapi. Kwa hivyo kama kikundi chenu hakijapata hati hiyo, hamwezi kupata mkopo wa CRDB wala wa PBZ. Tulivyofika pale nikapata vikundi kama 50 na kitu. Hivyo washalipia ushirika lakini hawajapewa hati. Nikatumia jitihada ya kwenda ushirika kuzungumza nao wazitoe hati zao. Nashukuru sana mkurugenzi alilifanyia kazi hilo na matokeo yake wote wakapewa zile hati. Kwa hivyo ninaomba sana Tunapokuwa tunaitana vikundi, na hasa mkiitwa na mkurugenzi wenu, muje. Mkiwa hamjaja mnanipa shida mie, kwa sababu inakuwa mimi naenda zangu eneo mara 5 5 10 10, sio eneo la kwenda mara 5 mara 10, la kwenda mara yangu moja nikapeleka majina vikundi, wakapewa hati zao, nikawasimamia, wakaandika mikopo, wakaja wakaangaliwa, wakapewa mikopo.